Cheo komando, umenteka umeniweka jero. Yeah. Zimezima tokorobero. Girl like you, girl like you, huwezi pata duniani anayejua upendo. Whoa. Girl like you, girl like you, wala haufanani na wale wapenda skendo. Oh. Girl, you're the best. I swear you're the best. Girl, you're the best. I swear you're the best. Love me, kwangu mimi, ah.
DJ Señorita.
Do you know you're a rockstar?
Nashukuru sana. Japo nilikuwa sijaandaa vocal, najua daktari hajaruhusu nirudi stejini, lakini kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kukusanya watu wote hawa na wengine ambao wanakuangalia majumbani kupitia online, nafikiri inaruka YouTube sasa hivi wanatuangalia Watanzania duniani kote. I'm very proud of you kwa sababu naamini una moyo wa kusupport. Kama makofi kwa Jojo tafadhali. Sasa hivi tunamuogopa ogopa hata kumtumia message, ameshakuwa mheshimiwa. Lakini kama unakumbuka, na mimi ni mmoja wa watu ambaye alinisupport zamani, nilitoa nyimbo yangu inaitwa Tupogo Remix. Siku hizi hata nikionyesha watu naambia, unajua nishawahi kushuti na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kiukweli kazi unaofanya ni kubwa sana, na imani zero zitatokomea. Na vile vile nafikiri kwa kasi unayoenda nayo itakuwa ni mfano wa kuigwa kwa viongozi ambao vijana kama wewe ambao wamepatiwa nafasi na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo na imani nchi yetu itaenda kule ambako tunakutaka na tunatamani kwenda na tunatamani kufika. Katika najua ndio wagonjwa hatunaga hela, lakini unajua ukiwa unaumwa ukipigiwa simu kidogo na Haji Manara, vipi mdogo wangu unaendeleaje? Naambia kaka Haji, unajua matunda yameisha. Kwa hiyo fanya muamala. Kwa hiyo kuna hela zingine nilikuwa nazitunza tunza kidogo zile nikitumiwa hospitali kule. Kwa hiyo katika zile sasa na mimi naahidi kukuchangia milioni 1. Kwa hayo sina mengi sana, nashukuru sana na imani leo bilioni itatimia. Asante sana.
Asante. Makofi kwake Ommy Dimpoz. Tunashukuru sana kupata support kwa icons wetu kama hivi ambao wana support jitihada za viongozi vijana na hasa katika harakati zetu hizi za kutokomeza zero na kuwekeza kwa vijana kupitia elimu. Sasa kwa heshima na taazima, naomba nimkaribishe kakaangu DC wa Handeni, Godwin Gondwe, tuanze kufanya harambee yetu.